Tuone mashabiki wa Tanzania.
Tanzania nchi yangu, tutamkanda Moroko, Ijumaa siku yetu, tutaenda kwa Mkapa. Alawe Tanzania nchi yangu, tutamkanda Moroko. Tanzania nchi yangu, tutamkanda Moroko. Tanzania nchi yangu, tutamkanda Moroko. Tanzania nchi yangu.
Kwa Mkapa. Kwa Mkapa.
Mama na mtoto asibaki mtu nyumbani. Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.
Hey. Bana, hilo ni vibe la mashabiki wa Taifa Stars. Nchi imeamua saizi namna ambavyo tunaishi, hatuishi na Simba, Yanga, Azam wala Singida Black Stars wala Coastal Union. Wote tumekuwa Watanzania kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaandika historia ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CHAN, ambapo kwa mashindano ya Kafu timu ya taifa haijawahi kufika katika level hiyo. Mashabiki ni wengi sana na wengi wao pia sura zao sio ngeni, wengi ni wale wale wanafamilia. Influencers, sio mashabiki. Kwa hiyo influencer ni yule ambaye ameongezewa hadhi, walioaminika kubeba. Kwa hiyo ni influencers wa Taifa Stars. Anuari, tupe kigelegele kidogo.
I love you Tanzania.
Bwana, hawa ni influencers wa Taifa Stars. Kwa hiyo nyinyi sio mashabiki wa kawaida. Kwa hapa speaker mkuu ni nani au wote ni maspika? Wote ni maspika. Ni ma influencer, nguvu sawa. Nitaje mtu achambue. Haya, kwanza ma influencer, mmemwona Coach Mwenda? Coach Mwenda huyu kidogo alikuwa na shughuli katikati hapa. Lakini tunaamini leo anakuja kama influencer, kuja jambo kubwa ni nusu finali, au sio? Tupo vizuri. Nusu, nusu. Kiboko kabisa.
Masuga.
Mchungaji.
Mungu tunakushukuru kutufikisha siku hii ya leo.
Amen.
Mungu wabariki mainfluencer wa Simba na Yanga.
Amen.
Ninawakabidhi mikononi mwako.
Amen.
Siku ya Ijumaa tukavuke.
Amen.
Na tukafanya mambo makubwa nchi hii ikatikisike.
Amen.
Tukafanya mambo makubwa, kila mtu akakubali kwamba Taifa Stars inaweza.
Amen.
Timu hii ikachukua ubingwa wa kombe la CHAN mwaka huu.
Amen.
Washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga wakafurahi mwaka huu.
Amen.
Na watu wote waseme amen.
Amen. Mama, utupe shairi kidogo hapo.
Kohoa kidogo. Kohoa tena. Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, wewe unakosaje? Twende kwa Mkapa na mimi ni Mosa, wewe unakosaje? Siku ni ya Ijumaa kwa Mkapa Benjamini. Tuhakikishe Unaja sibaki mtu Moroko kayavaga atapigwa
nyumbani. za usoni.
Kwa Mkapa na mimi ni Mosa,
wewe unakosaje?
Tunayo timu imara, sa unaogopa nini? Yakubu hana papara kampa Job Dickson. Zimbwe Junior Shabalala kwa Idina Do Suleimani. Kwa Mkapa na mimi ni Mosa,
wewe unakosaje?
Kwa Mkapa na mimi
ni Mosa, wewe unakosaje?
Katikati ku Moroko kaya vaga atapigwa kama ngoma. Moroko kaya vaga
atapigwa kama ngoma.
Uvunguni anaingia katikati kuna Kagoma. Uvunguni
anaingia katikati kuna Kagoma.
Mwite Kapombe Shomari fullback
ya kulia,
tampa muda Firindo dimba likatulia. Feitoto Feisali Mzize kamwekea, na yeye kati ya goli sote
Bana, hilo ni vibe la mashabiki kwa maana wa Tanzania, mashabiki ma influencers wa Taifa Stars. Tumpe kwanza nafasi dada Jessica. Jessica, sogea kwenye mic kidogo.
Dada wa taifa. Dada wa taifa. Dada wa taifa. Dada wa taifa. Dada wa taifa.
Jessica, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko were were.
Bwana, vibe ni kubwa. Hamasa pia kama hivi ambavyo tunaona ma influencer mnalibeba jambo. Sauti ya mwanamke mara zote huwa inakuwa ni sauti ya ushawishi ya ziada. Afu na saizi nchi yenyewe hii inaongozwa na mama. Kwa hiyo lazima tuanze na Jessica. Jessica, kwa ambavyo mazingira yalivyo unavyoona, huu vibe lote ambalo tunalo, unadhani kwa nini Mtanzania anapaswa kuwa sehemu ya historia hii siku ya Ijumaa, mechi dhidi ya Morocco, robo finali kwa mara ya kwanza, lakini tunaitafuta nusu?
Cha kwanza kabisa naitwa Jessica Manji au Jessica Yanga kutokea Kale wa Temboni. Nataka niseme mpira wetu saizi umekuwa sana ukiangalia mpaka hapa tulipofikia. Na hatujafungwa mechi hata moja, nadhani goli moja tu ndio ambalo Na nakiamini kikosi changu cha Tanzania na ndio maana unaona tuna hamasa kubwa sana.
tumefungwa goli moja tu.
Kwa nini? Huko nyuma hatukuwa hivi. Saizi mpira umekuwa sana. Tunasema hivi mashabiki wote waje tusapoti nchi yetu, hatuna nchi nyingine zaidi ya hii Tanzania. Nchi yenye amani. Ukiangalia bendera yetu haina damu hata kidogo. Sijui unaelewa
vizuri.
Nasema hivi wa Kenya tunawataka tena tunawataka sana. Na finali Tanzania inakwenda.
Jessica akatupeleka finali. Kisugu. Hapa au ukimtoa Mwenda na sijui kama una Kisugu nikasema na umri mkubwa. Kuna Mwenda pale. Mchungaji naye, kuna pasi milioni pia. Wakongwe wengi. Na Bimeji.
Meja ujala mkatoa sia wewe.
Najua mzee Mwenda, mchungaji, Kisugu, pasi milioni, Baba Yanga naye pia. Nyinyi mmeona vizazi vingi vya soka la Tanzania. Mmeona pia timu ya taifa katika nyakati tofauti tofauti. Mpaka hapa tulipofika, kitu gani hasa ambacho kimekuwa special kwenye hii timu yetu ambacho Mtanzania yoyote hapaswi kukosa kuwa na mapenzi na hii timu, ukiachilia huko tulikotoka mpaka hapa tulipofika? Maanake ile nyakati ambayo kila Mtanzania tunaamini anapaswa kuenjoy.
Kwanza mimi nafikiri kila Mtanzania anapaswa kuona namna ambavyo anakwenda kutengeneza historia kwenye
Nyanyua mic, Meja msaidie Kisugu hapo, wewe mwenyeji kidogo. Hii unaongelea kwa mbele hapa.
Katika nchi yetu. Kwa sababu toka huko tulikotoka mpaka hapa tulikofika, hii historia ambayo timu ya taifa wameiweka juzi haijawahi kufanyika. Leo Kila Mtanzania ana haki ya kujidaia kuna namna ambavyo yeye anakwenda kuwa shahidi ya kuna namna ambavyo timu katika mashindano ya AFCON baada ya kufanya vizuri, matamanio kuna namna ambavyo timu inakwenda kucheza nusu finali. Lakini tunachokiamini kwamba inafikaje nusu finali? Maana yake kwenda nusu finali inahitaji kuona kwamba Watanzania tunajitokeza kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, kwa nguvu zetu kwenda kuwapa support.
Yeah.
Unajua tumetoka katika historia ndefu sana kama ulivyosema huko.
Yeah.
Leo hii tulikuwa tumebaki kwenye historia tukuzungumzia mashindano ya AFCON.
Yeah, yeah.
Tulikuwa tunazungumzia mashindano ya AFCON toka miaka hiyo ya 80 akina Peter Tino akatupeleka tukapotea hapa kati. Lakini kimsingi kwamba tumekuja standard ikawa nzuri, tukafanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON.
Yeah, AFCON.
Sasa baada ya kupata AFCON tukapata nafasi pia ya CHAN. CHAN nao tukua hatukufanya vizuri. Kila Mtanzania alikuwa amepoteza matumaini kuona namna ambavyo timu tunakwenda kushiriki, lakini tunatoka katika hatua za awali.
Hatua awali.
Leo hii lazima niseme Kasiga, lazima nizungumze ukweli. Watanzania tuna deni kubwa kwa wachezaji. Wachezaji wanatudai sisi. Maana yake kwamba hii hatua waliofika wamekwenda wamepambana kutuonyesha kwamba sisi tunafanyaje? Tunaweza.
Tunaweza.
Ili kwa sababu na sisi tunahitaji kuona namna ambavyo wao wanakwenda kupambana, wanakwenda mbele zaidi. Maana yake kwamba wachezaji wanahitaji support kutoka kwetu.
Kwa mashabiki, yeah.
Na ndio maana Watanzania sisi tumeamua, wengine tumepata nafasi hii leo Jumanne leo ni siku ya kazi.
Leo Jumanne.
Lakini tukasema hapana, kwa mapenzi ya dhati ya timu ya taifa letu la Tanzania, tutaungana na Tanzania wengine kuhakikisha kwamba lazima tunapita kwenye maredio hizi, kwenye studio hizi kwenda kuhimizana kuna namna ambavyo tunakwenda tunafanya vizuri.
Kuisupport team.
Najua nikwambia kitu kimoja, mwaka 2000,
Miaka 25 iliyopita.
miaka 25 iliyopita tulikuwa na moja ya timu ya taifa bora sana, lakini haikufikia hapa ilipofika. Maana yake ukizungumzia miaka 25 iliyopita unakwenda kumzungumzia Steven Nemes golini.
Nemes.
Unakwenda kumzungumzia David Mwakalebela fullback ya kulia, kushoto unakwenda kumzungumzia Kenneth Pius Mkapa. Four unamzungumzia Godwin Aswile Mlimba, sentafu unamzungumzia George Magere Masaka.
Godi ulikuwepo Godi.
Umeelewa vizuri? Hapa sita unakwenda kumzungumzia Hussein Amani Masha. Saba unakwenda kumzungumzia Mchunga Bakari Mandela. Nane unakwenda kumzungumzia Michael Paul Nylon. Tisa Almarku, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, Said Mwamba Kizota.
Kizota.
Sasa 10 na 11 kulikuwa wamba anatoka Zanzibar. Kuna mtu mmoja anaitwa Innocent Yaule, mmoja anaitwa Juma Bakari Kidishi. Hiyo nondo nakwambia. Lakini nondo hiyo yote haikufika hapa ambako leo tumefika.
Tumefika.
Kwa hiyo Watanzania tuna haki ya kujidai, lakini Watanzania tuna haki ya kwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa.
Nipongeze sana wizara. Wamefanya jambo moja zuri sana. Kiingilio ni shilingi 2000 ambayo kila Mtanzania ana hakika kwamba ana uwezo wa kwenda.
Wa kwenda.
Lakini ukiona Mtanzania mwenzako amekabwa, kama mzee Mwenda hapa ana shilingi 10,000, ana uwezo wa kuchukua tiketi 4. Maana yake mzee Mwenda mmoja akaweka na watu wengine wanne wa Tanzania, wanakuwa watu wangapi?
Watano.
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 Unamchukua Mtanzania mwenzako anakwenda kumwangalia Dickson Job alivyochukua
Kiboko kabisa. Pasi milioni. Wewe pia kama mkongwe, nyakati kama hizi naamini utakuwa una enjoy kuziishi kwa sababu hatukuwahi kuziishi. Huwa tunasema kuna nyakati ukifika utakapokuwa unaongea na wajukuu una kizazi fulani, kuna vitu ambavyo utakuwa unawaambia bwana, kuna stars hiyo ya kina Job huyo kiboko kabisa. Mpaka hapa tulipofika, labda kwenye kumshawishi mtu ambaye alikuwa haamini. Kitu gani hasa ambacho cha uziada ambacho mtu anapaswa kuishuhudia hii timu ikiwa inacheza live?
Kwanza wale wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele, mzee wa mipasi milioni almaarufu au Zidane wa mlati zote Moses Amlosi. Yaani target ya wadau wa michezo kwa mfano kama mimi ni katika kumbukumbu zangu, pamoja kwamba najisifia nilibahatika kula mkate wa sia, natamba na enjoy na fly. Unajua katika miaka ile ya zamani mimi wakati ndo naanza sasa kufuatilia mpira ile kisawasawa.
Mpira.
Amini usiamini, pamoja kwamba zilikuwepo Simba pamoja na Yanga, lakini kulikuwa kuna timu moja ambayo ilitokea huko kwa Yanga ilikuwa inaitwa Pan Africa.
Pan African.
Ilifika hatua timu ya taifa karibu wachezaji wote Pan Africa.
Wanatoka Pan.
Ukiangalia golini pana Juma Pondamali, mbili Jafari Abdulrahman, nambari 3 alikuwa Mohamed Mkweche nafikiri, Mkweche, 4 Tenga Sentafu Jela, 6 Adolf Richard, 7 Godan Mapango, Mpogolo mfupi, 8 Alikatulila, 10 Mohamed Yahya alikuwa anaitwa Tostao, kina Ibrahim Kusabi namba 11.
Oyo. Asante.
Yani kulikuwa
Hiyo Wakanda hajazaliwa hiyo.
kulikuwa kuna wachezaji ambao wanajituma na wanapambana.
Umeona?
Mimi natoka jeshini.
Yani ujue, yani ilikuwa ukifanya vizuri national team unaitwa.
Unaitwa.
Watu wakujali kwamba kuna Simba, kuna Yanga, lakini asilimia kubwa Pan Africa ndo walikuwa wako kama ndo kikosi cha kwanza chote. Kwa hiyo hii ninavyoiona timu yetu sasa hivi ya Taifa Stars inanikumbusha kule tulikotoka. Kwa sababu kwa miaka mingi sana na historia ambayo mimi pamoja na enjoy na fly.
Hii inasababisha mimi pasi yangu ile inaongezeka.
Milioni.
Ile mipasi ukiangalia Fetoto, si ukiangalia nani, yani unaona pasi, yani nakuwa na enjoy.
Inakuwa bilioni sasa. Pasi za kutosha.
Kwa mimi nitamshangaa Mtanzania mwenzangu, hasa ukiwa na shabiki wa mtu wa mpira, tukikukosa kwenye mechi yetu ya Ijumaa. Bro, yani nitakushangaa mno. Kwanza kiingilio ni nafuu. Bei rafiki kwa watu wa mpira 5,000, 2,000, 10,000, VIP. Unaona ka VIP kwa 10,000.
Vipi?
Hivyo kabisa unaenda kumwangalia Fetoto pale kwa 10,000, jamani VIP. Sigawa pesa ndogo kabisa hiyo hapo.
Tena sio tu mechi robo finali.
Na kingine nachomba mimi wadau wa michezo hata nyie East Africa, kama kuna uwezekano na nyie mnanunua tiketi zenu kadhaa.
Sisi tutakuwepo pale.
Mnanunua, mnawapa watu makampuni mbalimbali wanunue, yani watu waje uwanjani kwa wingi, twende tukasupport timu. Watu wanapenda mpira.
Twende support team.
Yani ukitaka kujua watu wanapenda mpira pale uwanjani wangesema bwana kiingilio hakuna, mama yangu.
Ingekuwa balaa.
Ingekuwa balaa shughuli bini buku. Lakini nachoambia watu wa Tanzania, hakuna mpira wa bure, mpira gharama. Wewe Fetoto kaje kwa mwangalie bure hivi hivi.
Bure.
Mzinze kama mtaji.
Mzize Fuadi hatari sasa hivi Afrika Mashariki na Kati.
Asante, asante.
Watu wanamwangalia.
Kagoma Yusuf.
Na
Kata.
Godi sogea kwenye mic hapa.
Godi.
Niko hapa naangalia.
Inawezekana watu hapa kawa wanaona huu mchanganyiko ambao walikuwa wanamsikia Kamwe jana anasema vitu vyote sasa hizi vimekufa vya vilabu. Ni jambo ni moja. Labda huu mkusanyiko wa Simba, Yanga, si ndio? Ama ndio wengi wenu hapa Simba, Yanga hadi Azam.
Hadi Azam hapo.
Unadhani unachagiza kwa kiwango gani na kitu gani hasa ambacho kiliwapush mkasema sasa tuachane kwanza na mambo ya Usimba na Uyanga na Azam tuje kwa pamoja?
Yaani Kasuga, jambo la kwanza kubwa kuliko lote ni utaifa wetu. Yaani Utanzania. Hapo ukimwangalia huyu anaitwa Mikoi Kisugu, lakini ukiangalia nationality yake kwenye kile kitambulisho cha utaifa inasoma ni Mtanzania.
Ni Mtanzania.
Ukija kwa huyu wa Yanga hivyo hivyo inakuja ni Mtanzania. Kilichotufanya tukae pamoja ni Utanzania wetu, na hii ndio tunu ya taifa hili. Tutaongea, tutataniana kwenye vilabu, tutafanya kila aina ambavyo tunaweza kufanya, lakini linapofika jambo la utaifa tunaondoa mambo mengine pembeni, tunaweka Utanzania wetu. Na kwenye hili tunawakumbusha na wengine wote ambao wanaamini ya kwamba wao siku yao wanaisubiri ni Simba Day, wanaisubiri Yanga Day, ndo waende pale wakajaze uwanja. Ni makosa makubwa sana kama utaiacha timu ya taifa inaenda Benjamin Mkapa na nyie hamuonekani. Inawezekanaje tukajaza uwanja wa Mkapa mashabiki wa Simba peke yao, tukajaza uwanja wa Mkapa kwa mashabiki wa Yanga peke yao, alafu timu ya taifa ambayo imemix wachezaji wote wa Azam, wa Simba, wa Yanga, wa Kagera Sugar, Mtibwa wako pale na ni vijana wetu, tunaishi nao, tunakaa nao mtaani.
Simba
Ikiwa historia imeandikwa, itaandikwa na vizazi vyetu na watoto wetu.
vitu.
Humu humu tunavyojua kuna watu ambao wana udugu na Shomari Kapombe, kuna watu wana udugu na Faisal Salum, udugu na kina Ibrahim Bacca.
Ndio.
Kwa nini usiende kwa support watu wetu tukaandika historia kuchukua kombe? Bana, mimi niseme kitu kimoja. Hata kwenye dini huku kwenye maandiko ukifuatilia vizuri, Uislamu hukuanzia kwa Muhammad, ulianzia kwa Ibrahim. Sio kama tunaelewana. Yaani ulianzia mbali, ukaja ukakamilika mpaka Waislamu wanaenjoy. Sisi wa Tanzania nchi imeanzia kwa Mwalimu Nyerere, lakini tutakao enjoy ni watoto wa Mama Samia Kizimkazi.
Vizazi.
Tuta enjoy makombe. Bwana Yanga si umeona amecheza finali?
Yes bana.
Simba umeona amecheza finali chini ya Dr.
Finali.
Samia. Taifa Stars finali ipo chini ya Dr.
Ipo.
Samia. Mimi nawaambia kombe tunabeba.
Bana.